Foleni zimeshuhudiwa katika baadhi ya vituo vya huduma katika kaunti mbalimbali huku Wakenya wakikosa huduma muhimu kwa siku mbili sasa. Hapa Nairobi na mjini Nakuru, wale waliofika katika vituo hivyo walirejea nyumbani bila huduma walizokuwa wakitafuta baada ya kuelezwa kuwa mitandao ya vituo hivyo ilikuwa imefeli. Makodi Ngechi anatupasha zaidi.
Ndizo foleni za wanaotafuta huduma za vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa, leseni ya kibiashara, wanaotafuta kupewa upya stakabadhi na huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali. Katika kituo hiki katikati mwa jiji la Nairobi, kina mama wenye watoto wadogo, wazee wanaoishi na ulemavu na vijana wakifurika.
Na kwa siku kadhaa sasa, kama ilivyo hii leo, hii ndio hali ambayo imesalia nje ya jumba la Huduma Center. Kila Mkenya anayefika hurejea kwa kukosa kile ambacho amefika kutafuta.
I expected I was going even to come and pick and receive the national ID instantly.
Nilikuwa nimekuja hapa kwa service ya kuchukuliwa fingerprints na nilikuwa nimebook a month ago. Sasa kukuja ninakuta kumefungwa, naambiwa niende DCI na niko na mtoto mdogo, nimechukua gari kani drop.
Si watuambie mapema, hata watangaze kwa maredio, hata kwa matelevision kuwa watafunga kwa muda fulani, kwa maana watu, namba ya watu ambao wako na corona wameongezeka. So unaona hii ni mchezo. Sasa sisi tunatoka mbali kuja kutafuta huduma, tunapata hakuna mtu wa kutuhudumia, wamefunga.
Na kwa siku nzima walinzi hapa na maafisa wa kituo hiki wakiwahusisha Wakenya waliofika kwa mazungumzo. Kuna wale ambao walipata notisi zilizobandikwa kutani na kujisomea wenyewe. Meneja katika kituo hiki cha GPO Gatobu Kirera anasema walilazimika kufunga ili kufanya mageuzi fulani yatakayosaidia kuzuia maambukizi ya COVID-19.
To ensure that we can control the crowd. We can ensure that the customers who come can maintain social distancing. So those are the systems that are being developed at the moment.
Kituo kilichoko mkabala na chuo kikuu cha Technical University pia kilikosa kuendesha shughuli za kila siku huku notisi ikibandikwa ukutani. Lakini haikuwa Nairobi tu. Hii ndiyo hali iliyoshuhudiwa mjini Nakuru, msongamano wa Wakenya ukishuhudiwa huku wakiarifiwa kuwa kulikuwa na hitilafu ya mitandao.
Nilikuwa nimekuja jana saa 2 asubuhi, katoka saa 9, tena leo nikakuja saa 2 na bado sijafanikiwa.
Hali sawia ikishuhudiwa huko Kisii kwa siku ya tatu sasa, wengi wa waliokuwa wanatafuta huduma wakiwa wale wanaohitaji vitambulisho. Tatizo la mtandao likitatuliwa mjini Kirinyaga na shughuli hizo kurejelewa alasiri, huku ikibainika kuwa operesheni zilikuwa zikiendelea kama kawaida mjini Kisumu ambapo watu walimiminika kuhudumiwa. Nairobi.